Hamjambo. Hamjambo tena. Jina langu ni Abdulkarim. Karibuni kwa darasa letu la leo. Leo tutajifunza matumizi ya maneno matatu ya Kiswahili. Maneno matatu. Neno la kwanza ni kwa, neno la pili ni huku, na neno la tatu ni karibu. Karibu, sawa? Karibu. These words have different meanings, so you need to know where you have to use these words because they have more than one meaning. So today we will learn those meanings or those uses, the uses of those words. Sawa? Kama kawaida, kama ada, hamjambo. Hamjambo. Nitaandika hapa hamjambo. Na bila shaka kama sijakosea, watu ambao wananitazama pale, mmoja ni Warda, mwingine ni Raihana. Kama sijakosea, hebu tujue ikiwa nimekosea au sijakosea. Sijakosea. Aya, Raihana, karibu sana. Hamjambo. Hujambo, sijambo. Mwingine ni nani? Nadhani ni Warda. Wanafunzi hodari sana, wanafunzi wenye bidii. Mwenyezi Mungu awabariki katika kujifunza Kiswahili, awarahisishie masomo yenu ya Kiswahili, muweze kuelewa na muweze kuzungumza Kiswahili haraka haraka, muweze kuelewa Kiswahili vizuri. Sawa? Basi bila kupoteza wakati tutaanza darasa letu. Tutaanza darasa letu hapa, nitaonyesha nini? Hapa kidogo. Share the screen. Okay, iko sawa, kila kitu kiko sawa hapa. Yeah, lakini sidhani kama unaweza kuona ni vizuri. Sidhani kama unaweza kuona vizuri. Je, maandishi yako sawa? Yanaonekana? Yanasomeka? Yeah. Maandishi yanasomeka Raihana pale? Sawa sawa, si. Nitabadilisha muonekano wa karatasi hii. Hapana, siwezi kuona. Subiri kidogo. Subiri kidogo, ninajaribu kubadilisha muonekano wa karatasi, lakini kidogo tu. Sawa. Sasa hivi yanaonekana au bado? Maandishi yanaweza kuonekana au bado? Sasa hivi. Sasa hivi maandishi yako vipi? Bado yanaonekana au ni madogo tu? Hebu sielewi. Nipunguze au niongeze? Sielewi. Nipunguze au niongeze? Nipunguze hadi 30, 48. Hivi. Hivi iko sawa? Iko sawa hivi? Naam, hivi sawa, vizuri. Vizuri sana. Basi nitasambaza maandishi haya kwenye ukurasa wa, nitasambaza darasa hili kwenye ukurasa wa WhatsApp. Alafu sijambo, nilijua tu utakuwa hapa. Karibu sana. Sawa sawa, nitasambaza huku kwenye WhatsApp.
Sawa sawa. Vizuri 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 sana. Tunaendelea. Tunaendelea. Vizuri. First, we start with the use of the word kwa. So this matumizi ya kwa, huku and karibu. These words have different meaning, they have more than one meanings and more than one uses. So in this lesson, we will explore the different uses of these words, and we'll start with the word kwa. Kwa. As I've written there, this word kwa, it is used to show the first use of the word kwa. Kuonyesha kifaa kilichotumika kufanya kitu. Kuonyesha kifaa. Kifaa is an instrument. Instrument. Kuonyesha kifaa kilichotumika kufanya kitu. To show an instrument that was used to do something. So let's have examples here. Mifano. Mifano. So after here, I'll ask you to try and so you need to be very keen to show an instrument that was used to do something. Sawa? Kwa mfano, nilisafiri kwa basi. Moja. A, nilisafiri kwa basi. Nilisafiri kwa basi. Nilisafiri. Vizuri sana. A tool. Vizuri sana. A tool. Nilisafiri kwa basi. Nilisafiri kwa basi. So the word here is kwa. I traveled by bus. Nilisafiri kwa basi. Another example. Another example here. So you can, after just you know the uses of this word, you can just write other examples. If you know anything to use this kwa as a tool, just to show the use of something as a tool, then you can just write in the comment below. Alikunywa chai. Alikunywa chai kwa kikombe. Yeah, he drank tea using the cup. Alikunywa chai kwa kikombe. Sawa? Alikunywa chai kwa kikombe. Alikunywa chai kwa kikombe. So kikombe is a cup. Chai, this is tea. Chai. Alikunywa chai kwa kikombe. Sawa, tunaendelea na mfano mwingine. Cha. Cha. So we are still talking about the examples to show the use of something like an instrument, you know? Sawa, mfano mwingine, alikula wali kwa kijiko. Alikula wali, or you can say tulikula. Tulikula wali kwa vijiko. So one is kijiko and many are vijiko. So let me put it in this way, so you'll make the plural form. Nilikula wali kwa kijiko. So what is this sentence in plural form? I ate wali using the spoon. So nilikula wali kwa kijiko. Wali is so by the cup, or by the cup, right? He drank tea by the cup. Nilikula wali kwa kijiko. What's the plural form for this sentence? Nilikula wali kwa kijiko. Another one here. Nilipika keki kwa oveni. Vizuri sana. Nilipika keki kwa oveni. Vizuri sana. Vizuri sana. Wali is rice. Okay, I want you to make this plural. Cha. Nilikula wali kwa vijiko. So let me see your sentences. Nilikula wali kwa kijiko. Ndio.
Nilipika keki kwa oveni. I'll add that one. Yeah, da. Nilipika keki kwa oveni. Vizuri sana, nilipika keki kwa oveni, sawa. Kwa. Vizuri sana, vizuri sana. Nilipika keki kwa oveni. Yeah. Nilizungumza kwa simu. Vizuri sana Rehana, nilizungumza kwa simu. Nilizungumza kwa simu. Aha, vizuri. Nilizungumza kwa simu. Yeah, I now understand you're understanding this. Nilizungumza kwa simu. Vizuri sana, vizuri sana. Nilizungumza kwa simu. Yeah, I talked by the phone. You know, I spoke like on the phone. Nilizungumza kwa simu. Rehana wrote the plural from here. This is nilizungumza kwa simu, sawa, vizuri. Tulikula wali kwa vijiko. Yeah, this is a plural of nilikula wali kwa kijiko. Plural form will be tulikula wali kwa vijiko. Vizuri sana. Musa ameingia. Tulikula wali kwa vijiko. Vizuri sana Bwana Musa, vizuri sana. Tulikula wali kwa vijiko. Sawa sawa. Tunaendelea. So this is the first use of this word kwa. Kwa. Let's have the second use. And if you have more example, just write the more example in the sentence. Then I will tell you, I will include in the list. Sawa? Sawa sawa. Okay, nambari ya pili, matumizi ya kwa kuonyesha uhusiano wa mtu na mahali. For this one, it shows a relationship between a person and a place. So we use this kwa to show relationship between a person and a place. So just a place that belongs to a person. We use this kwa to show this. In one of the previous lesson, I have talked about the use of the word katika, kwenye, and kwa to show in this, that is used in this context. So here you can say ninaenda shuleni, I'm going to school. Ninaenda kwenye shule, I'm going to school. Ninaenda katika shule, I'm going to school. But when you want to say I'm going to a person, you know, or where this person is, then you can say ninaenda kwa Dan. I'm going to where Dan is, or I'm going to Dan's place. Ninaenda kwa Musa. I'm going to where Musa is, or where Musa, to Musa's place. So when we use with the people, we don't use katika. You don't say ninaenda katika Dan, I'm going to Dan. You don't say ninaenda katika Dan. You use the word kwa. So let's have the example here. We have example. Mtoto ameenda kwa mjomba. Mtoto ameenda kwa mjomba. A child has gone to uncle. So let me say kwa mjomba wake, to his uncle. Mtoto ameenda kwa mjomba wake. A child has gone to his uncle. Mtoto ameenda kwa mjomba wake. Then another one you can say, ba, ninaishi kwa rafiki yangu. I live at my friend's place. Ninaishi kwa rafiki yangu. Ninaishi kwa rafiki yangu. Sawa? Ninaishi kwa rafiki yangu. Vizuri. Ninaishi kwa rafiki yangu. Any other example that you can? Yeah, this one, we will talk about it. Don't worry. If it's people, it means to at it symbolizes a place. Yeah, it also symbolizes a place. You know, when you say kwa mjomba, it means at the uncle's place, kwa mjomba. So when you want to say I'm going there, so you have to use ninaenda kwa mjomba. I'm going at the uncle's place.
Kwa mjomba. Rafiki yangu alikuja kwangu. Yeah, rafiki yangu alikuja kwangu. My friend came to my place. So we also talk about this kwangu that is attached to the possessive. So don't worry, it's just here. Yeah, any other example? Any other example you will about this to show the relationship between a person and a place. Kwa, just use it while it's separate. Just write your own example here. I will include them here. Let's see, let's see. Ndiyo, ndiyo. Let's see, let's see. Try to write. Sawa sawa, tunaendelea basi, tunaendelea. Yeah, as you continue writing, we'll continue with more examples. Not more example, we have the other use, the third use of the word kwa. Nitaenda kwa sokoni. Yeah, nitaenda kwa sokoni. Nitaenda kwa sokoni. Now here is where people misunderstand the words, the use of the words kwa, katika and kwenye. So sokoni is not a person. Sokoni is just a place. So when you want to say nitaenda kwa sokoni, we have the word soko, soko. So if you want to say I'm going to the market, then you say ninaenda sokoni, sokoni. You add that ni, or if you don't want to add that ni, use the word katika. Ninaenda katika soko. Or if you don't want to use katika, use kwenye. Ninaenda kwenye soko. But if you use kwa, it implies this soko is a person. So you don't say ninaenda kwa soko. It implies this soko is a person, and we don't say like this. We use this when you're just referring to a person. It has to be a relationship between a place and a person. Let's see. Nilifanya kazi, nilifanya kwa haraka sana. Nilifanya kwa haraka sana. Here, it doesn't mean what we've just learned here. Though it is a good example, but it doesn't mean the relationship between a person. Just follow the example. Mtoto ameenda kwa mjomba. Mjomba is a person. It means uncle. Rafiki yangu. Rafiki is a person. It means friend. Rafiki. So ninaishi kwa rafiki yangu. I live at my friend's place. Ninaishi kwa rafiki yangu. Warda ameandika nilienda dukani kwa baba yangu. Vizuri sana. Nilienda dukani kwa baba yangu. I went to the shop. So here is the shop for this, the place, at that place of the shop. It belonged to her father. Nilienda dukani kwa baba yangu. Vizuri sana. Vizuri sana. Let's have another use. Nilienda dukani kwa baba yangu. Sawa sawa. The third use of this, kuonyesha pamoja na. Kuonyesha pamoja na. This implies, it shows pamoja. Pamoja means together. Pamoja. Pamoja. Pamoja na. Together. You do something together with. So let's see. Pamoja na, example here we have nilikula wali kwa nyama. Nilikula wali kwa nyama. Nilikula wali kwa nyama. It means I ate rice with meat. Nilikula wali kwa nyama. Nilikula wali kwa nyama. I ate rice that was mixed with meat. Nilikula wali pamoja na nyama. So instead of saying nilikula wali pamoja na nyama, you can say nilikula wali kwa nyama. Nilikula wali kwa nyama. Sawa? Ba, nilikunywa Ulikunywa chai kwa mkate. So let's make this sentence plural form. Ulikunywa chai kwa mkate. You drank tea with bread. Together with bread. Together with bread. Ulikunywa chai kwa mkate. So let's try to make this one into plural form. Into this one. This one. I just want to see how you write there. Not commonly used for places to visit because normally, so let me see. Ninaishi rafiki kwangu. Ninaishi rafiki kwangu. Oh, that's how this is not how we use this. Just we'll have this word kwangu, and you'll understand how we use this kwangu. Ninaishi kwa rafiki. We say ninaishi kwa rafiki. Ninaishi kwa rafiki. Kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yangu. Sawa? Naishi kwa rafiki yangu. Okay, we are making this sentence. Ulikunywa chai kwa mkate. You drank tea together with bread. So make it plural form. Let's see. Ndio, try to make it plural form. Let's see how you write. Sisi tulisafiri kwa ndege. Musa. Tulisafiri kwa ndege. That I think was the first use of the word kwa. We just learned up there. Tulisafiri kwa ndege. Yeah, it means a tool that was used to do something. A tool. Sawa. We can say wazee kwa vijana walihudhuria mkutano. Wazee kwa vijana walihudhuria mkutano. Mkutano is a meeting. Mkutano, meeting. So wazee kwa vijana, old people and young people walihudhuria mkutano. They attended the meeting. Wazee kwa vijana. So all people together with the youth walihudhuria mkutano. Walihudhuria mkutano, sawa. Hudhuria mkutano. Let's see that part for plural. I drink tea with bread. You know, when you use this na, it implies I drink tea. Some people use na actually, but the correct one will use kwa. Kwa, use kwa. When you say nilikunywa chai na mkate here, it has another meaning. It can imply that this mkate is another person who's sitting there, so you are drinking tea with this person called mkate. So just to be safe, say nilikunywa chai kwa mkate. Sawa. Sawa sawa, tunaendelea. Okay, let's continue. We go to another use of the word kwa. Another use of the word kwa, this is to show, kuonyesha jinsi or how something was done. Sawa, how something was done, kuonyesha namna au jinsi. Nambari ya 4, kuonyesha jinsi kitu kilifanyika. Is this to show how something was done? To show how something was done. Kuonyesha jinsi kitu kilifanyika. We have examples here. Moja. A. Aliimba kwa sauti. Aliimba kwa sauti. He sang loudly. Sauti, now when you say sauti is a voice, but when you say aliimba kwa sauti, it means he sang loudly.
Aliimba kwa sauti. He sang loudly, loudly. Another example here is alicheka kwa furaha. Alicheka kwa furaha. He laughed happily. Alicheka kwa furaha. Alicheka kwa furaha. Another one will be alilala kwa huzuni. He slept sadly. Alilala kwa huzuni. Alilala kwa huzuni. So this shows how something was done. How something was done. Aliimba kwa sauti, alicheka kwa furaha, alilala kwa huzuni. Huzuni is sad, sadness. So when you say alilala kwa huzuni, he or she slept sadly. Sadly. Alilala kwa huzuni. We continue with the use of this kwa, the use of this kwa. We have kuonyesha umilikaji, to show ownership of something. So this is how possessives enters there. Kuonyesha nambari ya tano, kuonyesha umilikaji. Umilikaji, from the word kumiliki, which is to own, to own something. So umilikaji, ownership of something. So this is like possessive. So we have example here, njoo. So it is attached to this possessive, njoo kwangu. Njoo kwangu. So we attach to this angu here with this, it becomes njoo kwangu. It means here, come at my place. Njoo kwangu. Njoo kwangu here. If you want to mention someone's name specifically, then you don't have to use this kwa, kwangu or kwake. You separate this kwa and then you just mention the name of the person. Njoo kwa baba. Come to the father's place or come to where the father is. Njoo kwa baba. Njoo kwa Abdulkarim. Come to Abdulkarim. Come where Abdulkarim is. So here, if you want to say mine, my place, njoo kwangu. Ba, we say tunaenda kwake. We are going at his place, his or her place. Tunaenda kwake. Tunaenda kwake. Vizuri sana Charles, ninaenda katika shule. Tunaenda kwake. Tunaenda kwake. We are going at his place. Tunaenda kwake. Ba, acha, tulilala kwao. Tulilala kwao. We slept at their place. Tulilala kwao. We slept at their place. Tulilala kwao. Tulilala kwao. Tulilala kwao. Da, tuta, wanakuja. Let's say wanakuja. Wanakuja kwenu. Yeah, they are coming at your place. Maybe let me write here wageni. Wageni wanakuja kwenu. Guests are coming at your place or to your place. Wageni wanakuja kwenu. So here, this it changes to E here. N, we just add KW, become kwenu, kwenu. If it's our place, kwetu, it will be kwetu. Let me write here.
Wageni watakuja kwetu. Guests will come to our place. So here we have this, the roots actually here are enu. So let me write the roots here. You see how we attach these different suffixes to see. So we just attach KW and C. The roots here is angu, angu, it means mine, ako, yours, ake, his or hers, etu, ours, enu, yours, ao, theirs. So when you want to add the KW, you say kwangu, kwako, kwake, kwetu, kwenu, and kwao. Wao here, nyinyi, sisi, yeye, wewe, and mimi. Mimi is me. So we need to just attach KW here to show KW. Yeah. Tunaendelea na matumizi ya kwa. Sawa? Kwa. After here we have the exercise, so you show me, you just tell me how this word is used. Lastly here, I will not talk about all the use of this kwa. Lastly here is nambari ya 6, kuonyesha swali. Yeah, kuonyesha swali. You know, when to show that it's a question. Swali is a question. Moja, a, you say, kwa nini unacheka? Kwa nini unalala sasa? Cha, kwa nini hujaoga? Yeah, kwa nini umechelewa? Da. So here the first one, kwa nini unacheka? Why are you laughing? Kwa nini unacheka? When someone is laughing without any reason, you can ask them, kwa nini unacheka? Another one, kwa nini unalala sasa? Why are you sleeping now? Kwa nini hujaoga? Why haven't you taken shower? Kwa nini hujaoga? Kwa nini umechelewa? Why are you late? Yeah, so ask the question using this kwa nini in the comment section, in the chats. Just use this kwa as a question to ask. Let me see if you understood here. Ask using this kwa, just any question, ask in the comment section and I'll check if you truly understood this part. Kwa. Waiting to see your question. Okay, let's see. Yeah, just write, use the word kwa as a question to see, just in a question. Also, you can use it in answer when answering something, like you can say kwa sababu. When you ask kwa nini, then your answer will start kwa sababu. Sawa? Kwa sababu. Ndio. Yeah, let me see how your question here. Write the question in the charts. The charts. Yeah, write the question in the charts using this kwa. Sawa. So our next word will be huku. Huku, huku.
So while it still writes, I write here huku. Huku. Nambari ya pili is ba. I think it was ba. We say huku. Huku. We'll see how this word is used. Huku, but before that, let me see your kwa nini unanipuuza? Kwa nini unanipuuza? Kwa nini? So you should not combine the words. Kwa nini, just write them separately. Kwa nini unanipuuza? Vizuri sana. Kwa nini unapuuza? Vizuri. Kwa nini unanipuuza? Why are you ignoring me? Kwa nini hujala? Why haven't you eaten? Kwa nini hujala? Vizuri sana, vizuri sana. Vizuri sana. We go to the next word here. Huku. Huku. Huku has also just several meanings. The first one, it shows a place, general place. Huku kuna watu. I can start with this. Kuna watu wengi huku. There are more people here. There are many people here. Kuna watu wengi huku. Sawa? Kuna watu wengi huku. Kuna watu wengi huku. There are more people or there are many people here. Ba huku ni kwangu. So this huku ni kwangu, it implies this place here or this side is my place. This side is my place. Huku ni kwangu. So huku is general. It's not very specific. This is just general place, you know. So when you say huku ni kwangu, it implies this side is mine. It's not very specific. Huku ni kwangu. Sawa, huku ni kwangu. Yes, let's continue, let's continue. Huku ni kwangu, sawa. Huku ni kwangu. Huku ni kwangu, sawa. Another one, cha. Twende. I'll tell people, njooni. What's happening? Njooni. Njooni huku. Yeah, come this side. Njooni huku. Njooni huku. Come this side. Njooni huku. This is the first use of this word. Okay. Right here, kuonyesha mahali moja. To show a place. Sawa, kuonyesha mahali. Okay. Another use we have. Nambari ya pili. Ah, sawa sawa. Okay. I think it's now okay. Ah, vizuri sana. I didn't see that. Sawa sawa, vizuri. Huku, huku. Yeah, this is very general, you know. When I start describing other words, then it may take a lot of time because huku, we have hapa, we have huku, and we have humu. But this, I just chose to use this huku. It's general place, huku. Nambari ya pili, the second use. Is it better now or yeah, I think it's better now. Okay.
Kuonyesha vitendo viwili vinafanyika kwa wakati mmoja. Kuonyesha vitendo viwili vinafanyika kwa wakati mmoja. It shows two actions happening at the same time. Sawa? You're multitasking. Yeah. Ndio, kuonyesha vitendo viwili vinafanyika kwa wakati mmoja. Yeah. I write here kuonyesha vitendo viwili vinafanyika kwa wakati mmoja. So this shows two actions happening at the same time. Yeah, these people are multitasking. We have examples here and see how you can use this. Anaoga huku, anaoga huku. So people are taking shower while they are singing. So this is like to show while you're doing something, while you're doing another thing. Sawa? Anaoga huku akiimba. Anaoga huku akiimba. Anaoga huku akiimba. So here actually this sentence anaoga akiimba also means the same. He's taking shower while singing. And anaoga huku akiimba also same. Or you can say anaoga huku anaimba. They mean the same thing. Sawa? Anaoga huku akiimba. So this is huku. Tunachanganya. Tunachanganya, wait. Yeah, Ebu, can you try to write your own example about this? Just the first one I did for you. Anaoga huku akiimba. Two actions happening at the same time. Anaoga huku akiimba. So here, wait, I think there is just a mistake here. Anaoga huku anaimba. Anaimba, halafu alicheza ba, alitembea huku akizungumza kwenye simu. Alitembea huku akizungumza kwenye simu. Alitembea huku akizungumza kwenye simu. Okay, let's see. Just try your own example and tell me how we use this huku to show while. Yeah. Anazungumza huku anacheka. Anazungumza huku anacheka. Anazungumza huku anacheka. Yeah, he's speaking while laughing. Anazungumza huku anacheka. Sawa. So this while. Yes, try another one. Da. Yeah, the last this the example. Try Wada Nani Rehana Dan. Try just any other example. I'll correct you. So don't be afraid to make mistake. So don't, never. Usiwahi kuogopa kufanya makosa katika kujifunza lugha. Sawa. So let's see. Your examples, I'm waiting to see them. Yeah, I think these some of the examples. Okay, the last use of this huku, the last use of the word huku, we have, it is used with the The verbs which sometimes behave as nouns, the verb nouns. So let's see. Nambari ya tatu, hizo ni nambari ya pili, tatu. Hutumika vitenzi jina. Vitenzi jina, basically these are the verbs that are like nouns. Vitenzi jina. So these like the English words, the words that end with ing in English. So here you can say mifano a, kucheza huku ni kuzuri. Kucheza huku ni kuzuri. This playing is good. Kucheza, to play, but also it is a noun, playing. When you want to say my playing is good, kucheza kwangu ni kuzuri, but this I said kucheza huku, this playing. So this means this. Huku means this in this context here. Kucheza huku ni kuzuri. Ba, kucheka huku kuna boesha. Kucheza huku kuna boesha. So boesha is to yani like to, it's boring. Kuna boesha, it is boring. Kuna boesha. Kucheka huku, this laughing. This laughing is boring. Kucheka huku kuna boesha. Anaiba huku anacheka. Vizuri sana, this was the example for that part. Anaiba huku anacheka. Huku. Huku. Anaiba huku anacheka. Sawa sawa, he's stealing while laughing. Sawa sawa. Kucheka huku kuna boesha. Cha. Kusoma huku ni kuna, okay, ni kuzuri. Kucheka huku, kusoma huku ni kuzuri. This reading is good. Kusoma huku ni kuzuri. Kusoma huku ni kuzuri. So this is how you can use the word huku in different forms to make your sentences. Sawa? We have our last word, which is karibu. Karibu. Sawa? Karibu. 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 So if you want to read more about these things, you can go to, yeah, you can check the, you can just watch the noun class video on kuku. Kuku, ngeli ya kuku. You will see this, or just on my YouTube, there is a playlist entitled Noun Classes. You will come across this and you'll learn how you can use this one. Okay. Nambari ya tatu, cha. Here, cha karibu. Matumizi ya karibu. Matumizi ya karibu. So this one was matumizi ya huku. Matumizi ya huku, and this is matumizi ya karibu. Matumizi ya karibu. This word karibu, most of you know this word means welcome. Welcome. Karibu, welcome. It has other uses, so we'll learn other uses of this word, karibu. So karibu. Okay, the first use, as you just know here, is the word karibu. Karibu, near. Warda wrote an example about The previous word huku. Kuchora huku bado si kuzuri. Sawa? Kuchora huku bado si kuzuri. Sawa? Kucheza huku bado si kuzuri. Okay. So this word here, karibu, we can use it moja. We say kuonyesha kitu. So I can say kinyume, kinyume cha mbali. You know, kinyume is opposite. So opposite of far. When it's far, near. So this near is karibu. We use karibu to means near, karibu. Moja. Shuleni, shule iko karibu. Shule iko karibu. I mean the school is near. Shule iko karibu. Ba. Hapa ni karibu na shule. We can say not hapa but soko liko karibu na shule. The market is near the school. Soko liko karibu na shule. The market is near the school. Or next to, you can say next to. Karibu na shule. Soko liko karibu na shule. The market is near the school. Sawa? Near the school. Karibu. Another use for this one, nambari ya pili, kuonyesha kuitikia mtu akibisha mlango. Yeah, mtu akibisha mlango, when you knock the door, ko, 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 then when you hear the knock, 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 you don't say who is there. You say karibu. Karibu. Ah. We have the word used to knock while knocking the door. You say hodi, hodi. Then you say hodi while knocking the door. Yeah, you don't knock the door very hard. Just ko, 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 just hodi, ko, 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 just like that. Then the person who is in the house will say karibu. Okay. And there are rules for this hodi, you know. When you go to knock at someone's door, okay, you're knocking at someone's door and the people are not replying. Even if you hear them or you are seeing them and they're not replying, my friend, just go back. Don't force another hodi, hodi, hodi. If you just knock and the people are inside the house, they're not replying. Yeah, there is a maximum number, either 3 times. You know, if you don't exceed that, don't disturb people. Just if they don't respond, kindly go back. So even if you're seeing them like this and they're not, just go back. Hodi, hodi, hodi. Okay. Nyumba yangu karibu na msikiti. Nyumba yangu iko. My house is near. My house, nyumba yangu iko karibu. My house is near, karibu na, near to or near with msikiti, mosque. Sawa? Nyumba yangu iko karibu na msikiti. Sawa sawa. Vizuri sana, vizuri sana. This was the second use of this word karibu. You answer when someone knocks on the door, you say karibu.
Another use, nambari ya tatu, kiitikio, kujibu mtu anaposema asante. Yes. What's happening here with my... So when someone tells you asante, maybe you have assisted someone, and this person tells you asante, then you reply karibu. You can say hewala is another word you can say instead of karibu, or you can say karibu. So when someone tells you asante, tell them karibu, karibu, okay? Karibu. Asante kwa kunisaidia. This person reply by saying karibu, welcome. This asante kwa kunisaidia, thank you for helping me. Asante kwa kunisaidia. Sawa sawa. We have another use. So another use here is, let's see, another use, nambari ya tatu, this nambari ya nne, nambari ya nne, karibu. This is used to mean nearly, you know, nearly, nearly, karibu. Not near, but nearly. Kuonyesha kitendo. Wait, so let me give you example first. Kuonyesha jambo kutaka kufanyika, kutaka kufanyika. Kuonyesha jambo kutaka kufanyika. Yani here is actually the word wanted to happen, but it didn't happen, you know, it didn't happen. So this one actually, to put it in Swahili is not, so this is actually not the correct one, but let me give you this example and you will understand. Nambari A, nilikuwa karibu nianguke. Karibu nianguke. Yeah, karibu nianguke. I nearly fall. I nearly fell. Karibu nianguke. So like to show nearly, nearly, you know. Karibu, karibu. Yeah, they nearly catched us, or they nearly arrested us. So we use this kushika also to means to arrest. Karibu watushike. They nearly arrested us. So we can say karibu ma polisi watushike. The police nearly arrested us. So this is, we use it to mean nearly. Sawa? Mpira, mpira, mpira karibu unaisha. When I say mpira karibu unaisha, this means unaisha, it means mpira karibu unaisha. The football is almost ending. Mpira karibu unaisha. So this mpira is just a ball. You can use the word for football, kandanda, soccer. So mpira karibu unaisha. The ball is almost ending. So let's use kandanda.
Or let's use mchezo. Mchezo is a game. Mchezo. Mchezo karibu unaisha. The game is almost ending. Mchezo karibu unaisha. So this is almost or nearly, something like this. Sawa? Okay. Okay, so this how the words are used. Okay. This is how the words are used. So this, in this part here we say nusura, nusura, kuonyesha nusura, nusra, nusra. Yeah, something almost happened, but it didn't happen. Or something nearly happened, but it didn't happen. So kuonyesha nusra. Karibu nianguke, polisi karibu watushike. Okay, can you try your own example with the word karibu here? Try with the word karibu in this, to show in this form or any other form of the word karibu, just your examples, and I will read them. Here, let's see. Yeah. Karibu na shule. Karibu na, we use karibu na when you are talking about near something, then you have to add karibu na, preposition, karibu na, karibu na, near with or near to the school, karibu na. So that is phrase karibu na. It's used like that way when you're relating to near to a place, near to. Sawa, done. Yeah, any other question? Any other question? Any other question? Swali jingine? Okay. So if I think I would like to answer your question. So if you have any question, just what questions are you having? I would like to see them. So this just for today's lesson. Wait, karibu. Karibu already gives the location. You use na and kwa is when showing the location in that instance. Here, the word, I think here you didn't understand that well, because when we are giving something with respect to another thing, then we have to show na. Sometimes with another word, we use ya. Like mbele means in front, mbele, but in front of what? So it's like off, in front of the school, mbele ya shule. But here, near to something, we say karibu na. We don't just say karibu. We say karibu na. When you say karibu, it's just near, but you didn't giving it near with respect to what? So when you give with respect to something, then you say karibu na. Sawa, done. Okay. I want to ask you a question on Instagram because there's three words that look the same but mean three completely different things. If that's okay. Okay, it's okay, it's okay. Hakuna tatizo. Sawa. Vizuri sana basi, asanteni sana kwa wait. How do you say this? Help me put this. Vizuri. Basi asanteni sana. Ninawashukuru sana kwa kuja. Ninawashukuru sana kwa kujiunga na mimi hapa. Sawa? Ninawashukuru sana kwa kujiunga na mimi kwenye live tujifunze Kiswahili. Sawa? And if you are new here, just click the subscribe button so that you stay on the positive side of Swahili. Let's meet in another lesson. Kwaherini, kuwa na wakati mwema. Kwaheri.